Tumechukua jiwe kweli, tumelichukua tukaliona hivi vile kuja tukakutana naye njiani yule mama. Wewe akatutisha vya hatari, jiwe tumeliacha pale, tunakimbizana kwa tujue kwamba sasa hivi ratiba zimekuwaje kwaje.
Wajue mlika.
Tumepoteza kabisa pale pale. Kwa hiyo tumemuona tu akatutia mkwala, tukakiacha pale, sisi tunakibeba. Sasa ungekibeba mtu amekupiga mkwala hatari, alafu anatisha sasa yule naye. Kwa anatisha yule jamaa, yule dada yule.
Mnyama.
Msiogope. Kwa nini mlikosea masharti?
Kwa nini mlikosea masharti? Inaonekana mtoto wenu hampendi.
Inaonekana mtoto wenu hampendi.
Aisewa, sisi tumeenda pale tukachukua jiwe. Sasa tumechomoka tukawa tumekutana naye yule jini. Sisi tungefanyaje?
Ngoja niwasaidie kwa mara ya mwisho.
Ngoja niwasaidie kwa mara ya mwisho. Nendeni bahari ya tano ya Ndoha.
Nendeni bahari ya tano ya Ndoha. Safari utanyosha mkono wa kulia, utaiona fimbo, utapiga mara moja na mtu wake ataonekana.
Utanyosha mkono wa kulia, utaiona fimbo, piga mara moja na mtu wake ataonekana.
Kama maagizo yako itafanikiwa poa. Lakini bwana nahisi siamini. Hoja mimi nimesikia. Mkasa bana
Si niliwaambia nyie, kuweni makini kwa muangalie kwa siku ya leo.
noma. Tumeangalia sasa hata hivyo ni kwa sababu wao waagizo.
Kwa hiyo hapo ni kurudi tena. Msituangushe tena kwa mara. Naombeni tufanye hivi.
Alafu bana mimi watu wakubwa mimi nawashangaa. Yaani wao tu yaani wanaona kama vile kitu umekifanya ni uzembe. Sio uzembe. Watu tunafanya tunakimbizwa mpaka ndala tuna mimi mwenyewe hapo niliona viatu nimevivalia tu jua mlima fulani.
Cha msingi tu mimi ninachoona, nataka mkirudi tena kule, nataka msituangushe. Umeona? Lakini bwana msiamini kwa sababu
Na msinichekeshe, sio kwamba kuwaangusha, yaani hali ngumu. Ila tu tunaenda tunajaribia. Sasa
basi poa.
kumbe mwanangu.
Vipi? Nyama. Sasa nimekuja kupata taarifa. Ndugu zangu wananisumbua na mimi nataka nikusaidie, hasa kwa sababu wananisumbua, wananiboa, sitaki wanifuatilie mambo yangu, hasa kwa sababu wanataka tukomeshe mimi. Nataka niache nikufanyie ili tutafutane zaidi.
Aisha, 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 Aisha. Follow, come follow me. Aisha, Aisha.
Aje.
Hapa mchungaji
Mimi hapa nikipewa mchungaji.
Odi odi odi. Odi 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 odi.
Karibu karibu.
Eh bwana.
Tupo. Tupo ndugu yetu.
Amekuwaje huyu jamaa?
Hatujui na sisi.
Sasa toka lini?
Huyu bana kutoka hili tatizo ni kama vile yani hata hivyo mimi niko nashangaa mnavyoshangaa wewe. Yaani
Msela yani au ndio yeye pale.
Mchungaji, nenda kamuite mchungaji.
Sawa.
Nenda.
Sawa, mimi ngoja nikamchukua mchungaji Danieli pale.
Wewe usikawie, usikawie.
Eh bana, sikawii ngoja.
Ah, wewe wai wai wai.
Mama yangu.
Huyu mdogo wetu asubuhi alikuwa vizuri, lakini sasa hivi nashangaa ametoka wewe nini? Nikupiga wewe sasa. Jamaa amekawia. Wewe nenda kumwangalia. Mimi ngoja niende. Wewe kama unamwangalia, afu mimi naenda.
Wewe wewe ndio
Haina noma.
wapi?
Na wai na wai.
Kumetozi kuwaje huyu? Hivi tatizo lilianza lini? Mpaka mimi hivi naona jinsi ilivyokuwa. Sijui haya matatizo yataisha. Oh, Aisha.
Odi odi odi. Eh bana mchungaji. Eh bana tupo kabisa.
Karibu karibu karibu.
Sema tupo kabisa.
Sawa.
Sema.
Asante.
Bana. Mchungaji karibu tukae hapa.
Karibu mchungaji.
Sema. Bana mgonjwa ndio huyo hapa.
Aise, pole na magonjwa yenu.
Bana. Mazoea tushaingilia, mazoea na nini magonjwa si kama vile tumeshazoea bana mchungaji.
Aise, msizoe magonjwa haya ni ya kupita.
Si wana nini? Mimi mwenyewe nimeshangaa.
Hivi ilikujaje hadi huyu kijana ashikwe na magonjwa kama haya?
Eh bana, mimi mwenyewe sasa hivi nimefika hapa nikakuta ndugu zake wamekaa hapa, nakuta hali yenyewe ni kama hii hapa. Kwa sasa sijui labda kikubwa zaidi wanaweza kasimulia kwamba imekuwaje kwaje wao ndugu zao. Maana mimi nilikuwa tu nimekuja kucheki hali, maana mwanzo mwanzo alikuwa na hali mbaya, ila sio kwamba ilikuwa ni hali ya hivi.
Sasa huyu mgonjwa wenu na ameshikwa lini na alikuwaje kuwaje hadi magonjwa
Alikuwaje awali?
Nahisi mchungaji, kama historia yangu kidogo, nahisi mimi naweza nikasemea kidogo tu, yani ambacho
yakampata?
Ay, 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 Aisha, Aisha, I love you too.
naweza kukitambua. Huyu hapa tumezunguka sana kwa waganga. Kwanza kama nafsi yangu nimezunguka kwa waganga sana mimi na nini bwana, kwa hiyo ikawa ndio imetokea hivi.
Follow, come follow me. Yeah. I miss you, I miss you, I miss you.
Yaani huyu hapa yeye, kuna kidada kimoja likipenda kimekuja hapa kwetu nyumbani, kwa kinapita hivi sasa, akawa amekipenda sana huyu dada. Sasa yule dada kwani ni wa kutisha, sio kwani binadamu wa kawaida. Akawa ameenda naye tukahangaika kwa waganga nini na nini, basi Mungu akatusaidia tukawa tumemchukua tumemleta, lakini alikuwa haoni.
Aisha, Aisha, wewe. Nakuona, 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 nakuona Aisha. Wewe.
Anaona sasa hivi.
Aisha, nakuona.
Hii ndio maana story ya kubwa inaweza ikasimulia ndugu yake. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nimekuja kucheki hali yake tumsaidie, ndio nikawa nimekuta hali yake iko na kuchekecheka mambo yenyewe haya hivi.
Sasa nataka niulize wanafamilia, kweli ndugu yenu ameumwa, sasa msaada gani ambao mnauhitaji? Mnataka aombewe au mnataka afanye nini? Au tuache kuomba? Au mnataka mtubu ninyi nyote au yeye tu atubu?
Kwa kweli mchungaji, wewe unavyotuona hapa sisi, nahisi hili tatizo ni la muda mrefu.
Ndio.
Kiukweli tulizunguka kwa kutafuta msaada, tulikosa. Unaona? Sasa mpaka tukafika hatua ya kukuita wewe ili uje kumwombea, nahisi msaada ulikuwa umeshakosekana. Kwa hiyo hapa njia ambayo ilikuwa imebaki ilikuwa ni njia moja tu kwa mchungaji. Kwa hiyo njia tunayoishika
Ujumla kabla kama Mungu hajamalizia mchungaji, ndio maana tumeamua tuje kukuita kabisa, maombi yaendelee. Kama Mungu atusaidie ndugu yetu apone sawa. Na matatizo yanatisha sana. Mbona hivi vitu anavyojifanyisha hivi, yani haviridhishi. Zishi kweli yani. Ona ona ona. Bana kaa fresh. Tulia.
Mwache hivyo hivyo, mwache hivyo hivyo.
Ah,
hata tumalize.
Mwache hivyo hivyo.
Tusaidia akipona.
Mchungaji, sasa tujue kuwa atapona.
Atapona. Cha msingi ninachotaka kuwasaidia,
Ya.
ngoja nimkaribishe ndugu yangu amshukuru Mungu, alafu tusome neno la Mungu kwa ufupi. Aombe ili tusome neno la Mungu. Basi mwenzangu, naomba usimame uombe ili tusome neno la Mungu kwa ufupi.
Na sisi tunasema
Hapana, anasimama huyo.
Tunashukuru Mungu. Mungu wetu, Mungu wa ajabu, wewe ni Bwana wa majeshi.
Asante. Oh, Mungu unaweza tena
Mungu tunakushukuru kwa sababu ulituongoza Mungu.
kwa jina lako Yesu Kristo onekana.
Wewe ni Bwana wa majeshi, Mungu wa ajabu. Tunakuomba Mungu uwe pamoja nasi Mungu, tunapokuombea mgonjwa huu. Tunavunja, tunaharibu nguvu za shingo na kunyamaza kimya.
Miss you, Aisha.
Wewe ni Bwana unayeweza. Imani Mungu utaenda kututendea makubwa. Na jina lako Yesu tunaomba.
Nakuona.
Amina.
Kama sasa kiisha haya. Kubwa ng'ombe kabisa. Hata kwa ni sherehe. Huyu rafiki yangu mimi kwa nampenda sana.
Cha msingi tu mtu amini. Basi baada ya hapo, bila kukawiza, maana hapa yanayokabili mengi sana kwao, ngoja tufanye fasta twende kuhudumia wengine huko. Tunataka tusome kitabu cha Zaburi ile sura ya 33 mstari wa kwanza, tuangalie maneno ya Mungu atakavyosema. Ila tu cha msingi mjipe moyo, Mungu anaweza. Maneno ya Mungu anasema hivi, sura ya 32 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu anasema, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kweli ni maneno ya Mungu ambayo yamezungumzwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 32 mstari wa kwanza, ambao ni heri mtu ambaye amesamehewa dhambi, kwa sababu ninyi mmeamua kusamehewa dhambi. Ya ulimwengu hayana mwisho. Mkiendelea kuyafuatilia haya ya ulimwengu yatawapeleka mbali cha mbali. Cha msingi tu ni kumwamini Yesu Kristo aliye hai. Haya yote yatakwisha. Mnapofuatilia mambo ambayo mnayaona yanapendeza kwenu, haya ni ya kupita, ila tu tunayemuomba sio kiziwi, kwa sababu mmeamua hili hapa, ninyi mkamshike Yesu aliye hai, halafu mtabarikiwa na tatizo hili hapa litakoma. Ni hivyo, cha msingi tu mshike neno la Mungu. Kwa msaada zaidi, niombe mtoe meza hii hapa, halafu tumuombee, tutoe huduma ya maombezi.
Mwanangu, jembe lako utapona kweli mwanangu.
Hata mimi siamini.
Halafu mumlete hapa, mumlete hapa.
Tumwache hivi.
Mtoe hivyo vitu ambavyo amevaa pale.
Hapa.
Mviondoe kabisa.
Yaani hata kutoka ilikuwa hapo. Mbona hapana?
Hapo nilikuwa nimechanganyikiwa, wewe unajua.
Tumeshamaliza.
Hivi viatu vya mkononi bana havitoki, yani jamaa.
Hivi hata tulivyoacha sasa tunatoa
Hivi
Mwache hivyo hivyo tu, ataviondoa yeye mwenyewe.
ataviondoa.
sawa.
Ngoja. Baba, katika jina la Yesu, majini yote ambayo yanamsumbua, utukufu wako uonekane mahali hapa, tuone mkono wako ukishuka, magonjwa haya kila aina, chomoka, toka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana wa uzima. Wewe ni Bwana,
Baba, tenda kazi yako Mungu, jemedari wa uzima uonekane kuwa ni Bwana, damu yako ionekane ikisafisha, damu yako Bwana iponye kwa jina la Yesu.
wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wa uzima, Mungu wa ajabu, tendo maajabu Mungu,
Tunaamini jina lako Bwana, ukitenda Yesu tunashukuru Baba, umetenda katika lako Yesu Kristo aliye hai, wote tuseme amina.
wewe ni mwema. Mungu, nyoshe mkono wako uponyaji Mungu.
Asante Bwana wetu uliye hai, amina.
Amen, amen. Amen. Wewe.
Basi mkamwamshe kwanza, msikilize anasemaje.
Bado
Wewe. Niaje?
amka kama
Unajua wewe?
una shaka.
Mbona nimefanya hivi?
Tulia sasa hivi shehe, mambo fresh.
Kaka, shikamoo.
Kwanza unanifahamu kwanza wewe?
Shikamoo mchungaji.
Oye.
Baba Momba.
Mara mwanangu. Ah, jembe lako niambie mwanangu. Unanikumbuka kweli wewe?
Mungu nakumbuka.
Wanakaa hapo tulie mwanangu.
Sasa mbona kwa nimefanya hivi?
Bana wewe utasimuliwa tu kama ndio jitambue. Au ah si.
Kweli nafikiri mmeona Mungu ametenda miujiza.
Bwana tunashukuru sana.
Cha msingi tu mnisaidie kupiga makofi mbele za Mungu. Kweli kijana, we hakuna jisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kijana, hadi upatwe na magonjwa hayo yamekujaje ili ukashikwa na magonjwa hayo?
Mchungaji, ilivyonitokea mimi ilikuja hivi.
Mwana mwanangu.
Bwana,
Sikiza. Mude mwanangu huyu.
kwa masiala mwangu.
Basi poa, wewe nenda mwanangu. Ilanga
Samahani, nakuomba nikuuliza jina lako unaitwa nani?
Kwanza kwa nini unaniuliza hivyo? Jitambulishe kwanza wewe basi nikisha kujua.
Sikiliza, na maana yangu kuuliza hivyo, na maana yangu basi Aisha, basi nafsi yangu imetoka kukupenda, naomba unipe nafasi.
Naitwa Aisha. Umetokea kunipenda?
Yeah.
Kweli wewe mtu wa ajabu. Yaani umenionaona tu ukasema bwana mimi nimetokea kukupenda. Eh?
Sawa, yani sikiliza.
Umenionaona tu kwa sababu yule pale nini nimempenda clean.
Sawa, ni hivi nafsi yangu kuona wewe tayari nafsi yangu imeshakufa kabisa, nimeona bora kabisa uje kuambia mwenyewe hapa.
Kwa taarifa yako, mimi sikupendi, sitaki. Achana na mimi sawa? Of course haundai na mimi sawa?
Sasa moyo wangu sikiliza, nakupenda. Sasa mbona unaniumiza nafsi yangu?
kwa mwanangu itakuwaje tena mwanangu?
Sio nikwambie mwangu kashaniboa ni
Nishakwambia.
mwanzo na kuweza kuniambia kwamba nimekubalia hadi na penzi lako. Sasa mshikaji hata simpokee anda. Ananizingua.
Oh, unanipenda?
Yeah.
Yaani niwe mimi eti nakupenda tu hivi.
Ni hivyo.
Ha, we, don't touch me, okay?
Sasa mbona unanitesa mwenzio? Sikiliza sister, mimi sikupenda basi ya
Mawazo
macho yangu au ndoto.
ya kwako.
Ah, mwenzio si bali na hali ngumu sana kwa sababu toka kipindi kile nilipokuambia hujaweza kuniambia ukweli wako, bado hujanipa majibu.
Bwana wewe usijali. Mimi nimekupenda. Umesikia?
Nitapata furaha kwenye ukiniahidi hivyo. Unaona, lakini sijatambua ni kweli au ndoto yangu.
Kweli nimekupenda.
Ah, yeah. Asante.
Ah, bye, mimi nataka nikuache.
Lakini hivi sijaamini umefika fikaje hapa?
Nitarudi. Mimi si nimepita pale.
Au ni mawazo yangu tu ndio imeweza kunitokea?
Ah, mimi nimepita pale hivi. Nikaandika. Vipi?
Safi.
Nyama.
Poa.
Sasa nimekuja kupata hela. Ndugu zangu wananisumbua. Na mimi nataka nikusaidie. Hasa kwa sababu wananisumbua, wananiboa. Sitaki wanifuatilie mambo yangu. Hasa kwa sababu wanataka tukomeshane, na mimi nataka niachane na kufanyia kitu ili tutafutane zaidi.
Mchungaji, hivyo ndio ilivyonitokea.
Ndivyo ilivyo kijana, maana ukipenda mambo ya ulimwengu faida yake ni hiyo hapa. Sasa cha msingi tumesha kuombea umepona, na iwe marufuku au mwiko kwa kila mtu kufuata mambo ya ulimwengu.
Ni kweli mchungaji.
Kwa hayo yanaharibu wengi, hata hivyo umebahatika kidogo ufe. Kwa hiyo sasa cha msingi ushauri na ambao nataka ni watu, Cha msingi muombe Mungu. Pia la pili, kukaribisha kwenye vikundi vya maombezi Jumatano katikati ya wiki na Jumamosi na Jumapili kwenye ibada.
Sawa mchungaji. Ndio.
Tuwe pamoja na wakaribisha ninyi nyote kanisani.
Mm.
Kwa hiyo sasa, baada ya hayo hapo, ngoja nimkaribishe mwenzangu tuliyekuja naye, tuainishe, tuombe tuainishe kwa maombi ili sisi turudi nyumbani.
Mm. Mm.
Na washukuru na Mungu awabariki.
Mchungaji, kwanza ninasema kwamba kwanza nashukuru sana kwa jinsi ulivyonitembelea na namshukuru Mwenyezi Mungu pia kukuongoza kufika mahali hapa, na baba pia kufanya jitihada ya kutafuta wewe.
Nilikwambia kidada noma kile.
Kweli mchungaji, na mimi kama baba wa familia nakushukuru sana kwa kuweza kunitembelea kama mtoto wangu.
Asante.
Kwa kweli nashukuru, nashukuru sana.
Abarikiwe Bwana aliye hai. Sawa.
Mm.
Ambaye anastahili kupewa utukufu na heshima ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu.
Siwezi kuponya, ni Mungu aliyeponya.
Mm.
Cha msingi tu ngoja si tuage tuondoke.
Mhm.
Hata wewe ulisaidia.
Mm.
Kwa hiyo sasa
Mm. Sawa mchungaji, karibuni tena.
asante.
Bwana, tunashukuru sana.
Wewe unatembelea familia yangu.
Wewe unatembelea familia yangu. Mm.
Tupo tena.
Karibu tena.
Baada ya hapo, ngoja nimpe nafasi mwenzangu aombe, alafu sisi tushike safari.
Mm. Mm. Sawa.
Karibuni.
Baba Mungu wetu, Mungu wa uzima, wewe ni Bwana unayeweza. Baba Mungu, tunashukuru yote uliyoyafanya. Mungu endelea kuwalinda nasi Mungu tutamani nasi tukufuate. Tuna imani yote tutaenda kuyatenda. Na jina lako Yesu nimeomba, amina.
Amen, amen, amen.
Mbaki salama.
Baki na amani ya Bwana.
Karibuni sana mchungaji.
Ah, mchungaji tupo tena.
Asante.
Haya.
Haya.
Yangu.
Jamani.
Eh bana. Mungu anaweza mambo yangu.
Tumesaidia.
Sawa.